Ala, nakwambia ukweli, lile jambo lilofanya leo sijapendekezwa nalo kabisa. Kwa sababu gani? Uwezekani ukasema we unatoka hapa si unaenda kufanya kazi sijui na nini na nini, unatoka hapa nenda kukana lile jamaa sijui alafu ningelivinyanga vinyanga, unajua ile ningelipiga, alafu mlitoka guest nyinyi eh?
Unasemaje?
Mlitoka guest, alafu kunapoelekea mimi nitakuchapa vibao ujue.
Wewe nitakupiga kichwa wewe. Hivi una akili sawa sawa? Eh? Mpemba. Mpemba, naona umenichoka. Naona umechoka kukaa humu ndani. Yaani wewe wa kunifuatilia mimi unazunguka humu barabarani unanifuatilia. Eh? Yaani kwa sawa wewe sasa hivi unataka kuwa wewe sasa uende ukatafute pesa wewe. Nahangaika, natafuta pesa. Naleta unakula, unashiba. Eh, unavaa nguo kama hivi unapendeza. Unashindwa kumhudumia mtoto wangu. Na kuacha tu hapa nyumbani ufanye kazi kidogo tu, uoshe vyombo, upike, ule wewe, unashindwa. Mtoto wangu akirudi shuleni, umwendo vizuri, umfulie hata nguo zake, unashindwa. Kazi unazurura na mimi huko mitaani unazurura. Tulishakubaliana masuala ya kufuatiliana.
Ala, mimi naomba tu nisamee mke wangu eh. Basi sawa, subia nikaoshe vyombo alafu nipike.
Mpemba, naona umesahau wapi nimekutoa. Yule uliokuwa unazurura naye yule ndiye anakutia kiburi. Si ndio maana yake? Eh? Ndio anakutia kiburi ndio, kwa sababu kama usingekuwa unamfuatilia yule, usingenifuata. Unashindwa kufanya kazi nilizokuachia, unamsikiliza yule mwenzako, unanifuata mimi. Sasa wewe utarudi kule ulipotoka, kule nilipokutoa, kwa sababu unashindwa sasa kufuata misingi ya nyumba yangu. Naomba niongee sasa hivi kama mama mwenye nyumba. Niongee kama mama mwenye mjengo. Mpemba, unaona ule mlango ule? Naomba utoke hapa, uende pale ukaingie mule ndani, chukua kile kilicho chako. Yaani chukua nguo zote hata nilizokununulia, chukua. Nenda huko ni barabarani ukafate maisha yako. Naona humu ndani wewe pamekushinda. Nitakaa mwenyewe, nitakaa na mtoto wangu basi.
Ala, mama mjengo tu naomba unisamee eh. Nitapunguza punguza wivu, nitakuwa sikufuatilii japo anasema oh, sijui wivu suna, lakini mimi nitakuwa sikufuatilia. Sasa hivi unafanya mambo yako wenyewe, tutaishi vizuri.
Tanzania mtu vile. Na kuanzia sasa hivi utafata ninachotaka. Vyombo utakosha, chakula utapika, mwanangu utamhudumia.
Halo. Halo? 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 Mbona anaongea?
Wewe samani, mbona mimi nampigia mtu wangu unapokea wewe?
Simu yangu kuna mtu nilikuwa nimemsubiria hapa, mbele leo tunakutana ndo amepiga sasa hivi nimepokea lakini haongei.
Namba hii nimekupigia na 2054.
Ah, ndo mimi, kumbe ndo mimi huyo. Ndo mimi hapo. Ndo mimi.
Toba. Wewe ndio tulikuwa tunachat wote FB.
Ndio. Ndo mimi huyo Zebi Zebanga. Nimekaa hapa nimekusubiria kwa muda kweli hapa mama.
Kwa hiyo wewe ndio yule ulionitumia zile picha FB.
Mimi.
Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Yaani ukihangaika na hii FB utakutana na mazombi. Haya kaka, ulikuwa una shida gani?
Sikia sasa nikwambie. Bibi, utaki hela?
Kwa hiyo unataka kuniambia
Ndio.
sasa kuna mtu naona alikuwa ananifuatilia.
Wewe tulia kwanza hapo, ni mkwepe narudi.
Sawa.
Alafu wewe jiangalie, utakuja kufa siku si zako, lione kwanza.
Mwanaume mzima una hata haya. Yaani umechukua gauni langu, umechukua dela mtandio, umejifunika kisa upate kunifuatilia nyuma nyuma. Eh? Nilikuambiaje? Tumeelewana vipi mambo kufuatiliana?
Ala, hata kwenye mavitabu imeandikwa wivu suna.
Na ndio kwenye vitabu imeandikwa wivu suna. Haya, shika sasa. Nenda wewe leo, nenda katafute hela. Mimi nimetoka nyumbani kwenda kutafuta hela upate kula, ushibe, uende chooni. Unanifuatilia nyuma. Eh? Ha, nenda leo, nenda katafute pesa tupate kula. Mwanaume mzima wewe huna kazi, huna nini, na kulisha na kuvisha. Bado unanifuatilia mimi.
Ala, basi nisamee mke wangu.
Basi mke wangu nisamee. Nimekuachia kazi nyumbani Mpemba. Nimekwambia ukoshe vyombo, upike. Mtoto akitoka shule ale. Haya, mtoto anatoka saa hizi, anahudumiwa na nani nyumbani? Wewe umenifuata nyuma nyuma, unaenda kwenye mambo yangu.
Basi ngoja nikaoshe vyombo alafu nipike.
Na uende na ufanyie haraka mtoto kabla hajatoka shuleni. Uone. Na nikija nikute umefanya kazi zote. Unaenda wapi huko? Unaenda huko nyumbani. Afu nitakubutua wewe. Kimwanaume si kipoje.
Wewe ala, umetoka wapi eh? We mtoto asubuhi tu hapa umeamka, umekwenda kudhurula eh? Mimi nikitaka eta nikutume sabuni nije kukosha hapa, haupo. Ulienda wapi we mtoto wewe eh?
Acha kunikoromea kwanza, mimi sio mwanao.
Ala, mimi nitaonekana mbaya kwa watoto wa kambo, kwa mtoto wewe mimi nitaonekana mbaya tu kivyovyote vile eh? Wewe
Kwanza hujapika, hujafanya nini tu unachezea jiko. Ukitaka kuishi humu uwe na adabu. Kwanza yeye sio babangu, huwezi ukawa babangu wewe.
ala, unasemaje wewe? Nitakupiga ngumi za bara, wewe nitakupiga na ngumi za pwani, kumbe unijui eh? Unijui wewe, wewe, wewe.
Jaribu, jaribu kunipiga, jaribu, jaribu. Akija mama nitakusemea.
Ah! Ala, ili toto.
Pemba wewe. Na unaonekana wewe ni mlaini laini, umelegelegea sana. Yaani mwanamke anakudharau. Mtoto anakudharau. Sema mimi nadhani kuonyesha kwangu mimi ninavyoishi na mke wangu. Wewe Mabilo. Wewe Mabilo. Wewe mama la mama.
Abe, nakuja mme wangu.
Come here.
Karibu mme wangu. Karibu. Karibu shem, za saizi.
Ala, salama, habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante.
Kwanza mbona unaongelea huko na unaleta mambo kindezi kindangara hapa? Shuka kwanza huko chini.
Haya baba, nashuka.
Wewe mgeni nakuletea mgeni alafu unachelewa chelewa mpaka naita mara ngapi mimi? Vipi?
Jamani, lakini si nimemsalimia.
Shuka chini kwanza.
Amekuwa hayo haya.
Ya juu. Chini. Juu. Kaniletee mgeni maji.
Sawa baba, sawa.
Wa dingi.
Umeona heshima hapa naye pia nyumbani kwangu.
Ala, kusema ukweli nimefurahi kuona unavyomfanyia hivyo mkeo. Mkeo kila kinachomfanyia kimwambia fanya hivi anafanya, mwambia kaletee maji kaenda kuleta. Yaani nikitoka hapa nakwambia moja kwa moja mpaka kwa mke wangu namfanyia hivi hivi kama ulivyomfanyia wewe mkeo.
Wewe mama la mama. Mama la mama.
Naleta.
Njoo bwana, unachelewa mama la mama vipi wewe? Chapu chapu mwendo wa ngiri.
Asante shemeji. Asante sana shemeji.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Umeridhika?
Ala, nakwambiaje, kama ulivyomfanyia mkeo mimi naenda kumfanyia mke wangu na mimi hivi hivi.
Oh basi ulikuwa unaniletea mambo yako yale kiwake wake, ulikuwa unanielezea eti mimi nipo hivi. So umeona mimi hapa jinsi nilivyo.
Ala, yale maneno tu atakwenda kanga yapo. Niko na flash ya baraza tu watu wa fly wa enjoy, lakini si ulifly. Hata nakwambiaje? Tutakutana hapo, tutakutana. Mimi niende nyumbani kwangu.
Haina no.
Karibu sana nyumbani kwangu.
Asante. Ila ungenipa basi kwanza hela.
Ah, hela. Sijali, hela utapata. Ila ngoja kwanza nikaoge afu nirudi.
Ungenipa kabisa hela zangu. Yaani wewe unavyoenda kuoga ukirudi tu tunamaliza na naondoka.
Ah, usijali. Ngoja niende nikioga, nikirudi na mimi nitakupa hela nzuri na nyingi ambayo mwenyewe utafurahi na utaenjoy.
Kwa hiyo wewe unao hela nyingi sana.
Sijamaanisha na hela nyingi ila naamini ipo ya kutosha. Sawa?
Aya, nakusubiri.
Poa. Mbona umebeba begi langu?